Kichwa ambacho tumepewa kukitafakari katika siku hii ya pili ya Bwana katika Majilio kinasema Yesu anakuja katika utukufu wake. Manake tumepewa kujifunza kwa habari ya ujio wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya ujio wa Yesu. Natamani leo nikufundishe kidogo vitu vichache kama Mungu ambavyo atatuongoza vya kutusaidia kuweza kutafakari kwa habari ya nyakati za mwisho. Kwa kuwa watu wengi sana tumekuwa ni watu ambao tunapenda kusikia mambo ya duniani kwanza, alafu ya mbinguni tunayapumzisha. Kuna mahali fulani nilipata nafasi ya kuhubiri kitabu cha Ufunuo, na baada ya kumaliza akanifuata mtu akaniambia, haya mambo ya kututisha usiyahubiri, hubiri mambo ya kutufariji. Bwana Yesu asifiwe. Hubiri mambo ya kutufariji. Nikamwambia mambo ya kutufariji ni yapi? Akasema unajua tuna changamoto nyingi. Kama mimi hapa nilipo natamani Mungu anipe gari. Kwenye mahubiri nikisikia kwamba napata gari na kuwa nachangamka zaidi kuliko kuniambia kwamba nakufa. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka kuchangamka zaidi? Kwa hiyo anataka kuchangamka, anataka asikie pokea gari lako, naiona nyumba yako. Si ndivyo eh? Naona. Kweli vitu hivyo vipo, Mungu anavitoa. Lakini lazima tujue kwamba baada ya mambo hayo yote kufa ni lazima. Mgeukie jirani yako mwambie baada ya yote lazima ukate moto. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie tu baada ya kushona, linaitwa bazee au dera. Baada ya kushona dera kinachofuata ni sanda. Baada ya kushona suti kinachofuata ni nini? Ni sanda. Mwambie tu mpendwa, kufa ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufa ni lazima. Utataka usikie unapona, ni kweli utapona, ila utakufa. Maana hata Lazaro ambaye Yesu alimfufua hajaishi mpaka leo. Wangapi walishamuona Lazaro kwa mtaani kwao? Wangapi wamemuona Lazaro? Lakini alifufuliwa. Biblia inazungumza kwa Bartimayo ambaye alikuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamponya. Baada ya kuponya tulitegemea mpaka leo Bartimayo achane mitaa, yani awe mhubiri wa kimataifa, tumkute mpaka Nkololo. Lakini maandiko anasema baada ya muda wake kufika alipumzika. Kuna watu muda wao ni miaka 30 wataondoka. Kuna watu ni miaka 10 wataondoka. Kuna watu ni miaka 20 wataondoka. Kwa ndugu yangu utaondoka tu. Hata sasa hivi tunaweza tukawa tunaendelea na mahubiri na Mungu akaachilia neema ukaondoka pia, na hatutaacha kukuaga. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Na kiukweli hata kama wewe ni mwizi hatutaacha kulia. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata kama wewe ni mchawi hatutaacha kulia. Yaani kwenye msiba wowote haijulikanagi kwamba yule mtu alikuwa mchawi, alikuwa mwizi. Wote marehemu wana umuhimu. Ndio maana huwezi kusikia marehemu mwenye sifa mbaya. Ni wachache sana. Bwana asifiwe. Mkumbushe mwenzako, mwambie marehemu ana sifa mbaya. Marehemu ana sifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uelewe mambo hayo. Kanisa linatamani kuona tunajenga majengo mazuri. Ni kweli tutayajenga, lakini tutayaacha. Baada ya kujenga kanisa lililo bora, nini kinafuata? Baada ya kununua Harrier uliokuwa ni gari ya ndoto zako, nini kinafuata? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupata kile cheo ulichokuwa unakitamani, ukapigiwa makofi, ukatandikiwa zulia lekundu, ukapita juu yake, nini kinafuata? Kuna saa isiyo na jina.
ambayo utabaki peke yako. Utabaki peke yako. Peke yako. Ulikuwa na ndoa nzuri, lakini unabaki peke yako. Unaondoka na uliyemwacha anaoa. Uliyemwacha anaolewa. Mume na mke mmoja wakaitana wakaambizana, nikifa mimi na wivu sana, natamani usiolewe. Na yule mwingine akamwambia, mimi na wivu pia, natamani usioe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukawa tukuta kwamba anaweza akafa leo na pale msibani akapata mchumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapojaribu kutafakari kuhusu maisha, hayana maana sana, lakini tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mjulishe jirani yako, mwambie mchungaji anasema hivi, maisha hayana maana sana ukiyatafakari, lakini tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafundishwa kwa habari ya ujio wa Yesu mara ya pili. Yesu anakuja katika utukufu wake. Kuna kitu kwenye Ukristo wetu ambao tunasoma na tunajifunza kinaitwa eschatology. Eschatology, kwa wale ambao wamesoma biology wanajua kwamba ni maneno mawili ya Kigiriki, bios na nini na logos, si ndivyo? Lakini tunaposema eschatology tunajifundisha maneno mawili ambapo ni eschatos pamoja na logos. Na logia sio logos. Logos ni neno, na logia. Kwa hiyo eschatology au eschatos and logia, tunakutana na maneno mawili ambapo eschatos inamaanisha last au mwisho na logia inamaanisha start. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwa habari ya vitu vitavyotokea mwishoni mwa ulimwengu huu. Kuna mambo kadhaa yamebebwa katika elimu hii au somo hili la eschatology. Mambo kadhaa ambayo tunajifunza, naomba niyataje. Katika kujifunza habari za siku za mwisho, namba moja, tunajifunza habari ya kifo, kufa. Tunajifunza habari ya kifo, kufa, kwamba kufa ni kwa kila mmoja. Namba mbili, tunajifunza kwa maisha baada ya kufa. Yaani unajifunza kuhusu kufa, alafu unajifunza afterlife, baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, tunajifunza kuhusu mbingu, yani ni part iliyo kwenye eschatology. Na jambo la nne, tunajifunza kuhusu motoni, Jehanamu, moto wa milele. Kwa hiyo hauwezi kuzungumzia habari za siku za mwisho bila kuzungumza uwepo wa moto wa milele, ziwa la moto lisilozima. Wenzetu wa Israeli wakapafananisha na mahali panaitwa Jehanamu. Wengi tumekuwa tukijifunza kuhusu lile ziwa la moto tunaliita Jehanamu, lakini ukienda Israeli kule ukawaambia Jehanamu wanakushangaa. Ni kama vile uje Bariadi uwaambie Gambos. Bwana Yesu asifiwe. Jehanamu ni eneo katika Yerusalem. Kwa wale ambao wamefika Israeli watakuwa wameonyeshwa, ambapo ilikuwa ni sehemu pa kuchomea taka. Kwa hiyo mahali pale moto wake ulikuwa hauzimi. Yaani asubuhi, jioni, moto hauzimi. Ni kama jiko la jela. Hivi jiko la jela lazimaga moto? Bwana Yesu asifiwe. Kwa pale Jehanamu moto ulikuwa hauzimi. Yesu akawa anawaambia watu watatupwa katika Jehanamu. Maana yake anawaambia kwamba, yani anawapa elimu ya kuelewa kwamba ule moto wake hauzimi, Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni eneo ambalo moto wake ulikuwa hauzimi. Kwa hiyo na Biblia inavyotufundisha kwa habari ya lile kuzimuni, unasema ni kuzimuni au ni wapi huko? Si ndivyo? Hell ni kuzimwe au motoni, si ndivyo? Moto wake hauzimi.
Lakini jambo lingine ambalo tunajifunza katika eschatology ni habari za unyakuo. Habari za unyakuo ni kipengele ambacho tunatakiwa tujifunze. Unyakuo. Tunaposoma Biblia anasema watakuwa wamekaa wawili ama watatu, mmoja atatwaliwa na mwingine atafanyaje? Atabaki. Hicho kipindi kinakuja cha unyakuo, kipo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha unyakuo. Lakini kipindi kingine ambacho kiko mbele yetu kinaitwa tribulation ama dhiki kuu. Mmeshawahi kusikia kuna kuwa na dhiki kuu? Si mlishawahi kusikia? Maana kutakuwa na dhiki kubwa sana. Ndio kile kipindi ambacho atatokea yule mnyama mwenye chapa 666. Biblia inasema ni wakati wa mtu kujiokoa kwa damu yako mwenyewe, maana umeikataa neema ya Kristo. Na wengine wakatutisha zaidi, wanasema hicho kipindi wanakuja wanakuuliza, unampenda Yesu au unampenda shetani? Unasema Yesu. Wanakata sikio ngang. Anakuuliza, hebu sema kweli ni Yesu? Unasema ndio, kidole ngang. Unasema Yesu kweli? Yesu kweli? Pua wanaipruni. Yesu kweli? Unamaanisha ndio, wanakata kisigino. Yesu kweli? Yani pole pole. Pole pole. Maana ni kipindi cha dhiki kuu. Biblia inasema kwa habari ya kununua chochote hautaweza kununua mpaka uwe umepigwa chapa ya mpinga Kristo, yaani 666. Mechukulia kawaida, maisha kawaida. Biblia inasema bado haujaiona dhiki wewe. Kama unafikiri kukosa kazi ni dhiki, haujaiona dhiki. Kama unafikiri una maisha ya dhiki, haujaiona dhiki. Iko dhiki kuu inayokuja. Omba Mungu. Ndio maana Biblia inasema ni afadhali pasiwepo na mwanamke mwenye utungu katika hizo nyakati. Ni afadhali. Maana mateso yake sio ya kawaida. Tunazungumza kwa habari ya dhiki kuu. Lakini pati nyingine ambayo tutaiona kwenye eschatology ni kwa habari ya siku ya mwisho. Siku ya mwisho. Lazima utajifunza kuhusu siku ya mwisho. Lakini jambo lingine tutajifunza kwa habari ya hukumu ya mwisho. Angalia hayo mambo jinsi yalivyo mengi. Na hamjawahi kuhubiriwa hata kimoja. Mnataka mhubiriwe magari tu. Hukumu ya mwisho yaja pale ambapo kila mmoja atatoa hesabu ya aliyoyafanya. Na Biblia inazungumza vitu vingine inatisha. Inasema hata siku hiyo kuna maneno ambayo tumeyatamka yatakuja mbele yetu. Kila neno tulilolitamka litangoja siku ya hukumu. Maneno pia yatakuwepo siku ya hukumu, judgment day. Tumekuwa tukisikia namna hiyo, ila hatujawahi kujifunza inakuwaje siku hiyo ya hukumu. Lakini jambo lingine ni mbingu mpya, new heaven. Mbingu mpya, mbingu mpya. Biblia imetaja mbingu mpya. Tunatakiwa tujifunze mbingu mpya ikoje. Lakini jambo lingine tunatakiwa tujifunze kwa habari ya Yerusalemu mpya ama new earth. Kuna Yerusalemu mpya itazaliwa. Anasema mbingu mpya na nchi mpya, ni maneno mawili tofauti. Lakini jambo lingine sasa katikati ya haya tunaojifunza ni ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo angalia, ni zaidi ya mambo 15. Ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo leo tunaangalia kuhusu ujio wa Yesu mara ya pili kulichukua kanisa lake. Maana yake wanaita ni Advent ama Parousia. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ujio wa Yesu, second coming of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Yesu kulijilia kanisa lake kwa mara ya pili, Biblia inasema Haji tena kama kwanza kwa hali ya umaskini. Haji tena kama alivyokuja mara ya kwanza. Mara ya kwanza alikuja akiwa ni mpole, mnyenyekevu, kama kondoo, mwana kondoo apelekwaye machinjioni. Alikuja na hali ya upole. Lakini mara ya pili katika ujio wake anakuja kuwahukumu wanadamu waliomkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anasema ni kwa hukumu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ujio wake mara ya pili ndipo pale atakapogawa kondoo na mbuzi. Atagawa kondoo na mbuzi. Na ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 5 utakutana na habari Yesu anazozisema katika ujio wake wa mara ya pili. Anasema anafahamu changamoto iliyoko kwenye kanisa na iliyoko duniani. Anasema kuna wakati Bwana mwenye shamba alipanda ngano kwenye shamba, lakini anasema akatokea adui akaja akapanda magugu. Tunaelewana? Adui akapanda nini? Magugu. Yaani kwenye hilo hilo shamba la ngano adui akapanda magugu. Maana yake katikati ya wanaomwamini Kristo kanisani kuna magugu humo. Na Yesu alijua hilo changamoto. Ndio maana akasema katikati ya shamba la ngano adui amepanda magugu. Na akasema mimi sintayang'oa angali yanakuwa. Ndio maana unaweza ukapata shida, unalia, unamwambia Mungu, nipo kanisani, nipo kanisani, natamani nione kanisa liwe ni sehemu ya watakatifu wanasali. Wangapi wanatamani kuona kanisani ni wanaoenda mbinguni wanasali? Nyosha mkono. Bwana asifiwe. Kama unafikiri hivyo una bahati mbaya. Mgeukie jirani yako mwambie una bahati mbaya. Mwambie kanisani kuna product za kila aina. Bwana asifiwe. Kuna product za nini? Za kila aina. Lakini ashukuriwe Bwana wa kanisa alishaweka utaratibu. Bwana wa kanisa alifanyaje? Aliweka utaratibu. Ndio maana hata kwenye sadaka hatutengi. Wewe umeua jana ulete sadaka. Umeua lete sadaka yako. Si ndivyo? Umekaba unaleta nini? Sadaka yako. Si ndivyo? Umepiga chuma ulete unaleta nini? Sadaka yako. Sisi tunapokea. Mwambie mwenzako sisi tunapokea. Mwambie na haimpi Mungu shida. Bwana asifiwe. Unajua watu wabaya tumekaririshwa, au wabaya wamekaririshwa. Na zamani tulikuwa tunafikiri unatishwa, unaambiwa ukiiba tu unageuka mzimu. Bwana asifiwe. Alafu shetani anakuambia hakuna cha mzimu hapa, hebu jaribu. Unaiba, alafu unajisearch unasema unajikuta hamna, bado uko kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mwingine akaambiwa ukiwa mwizi ukifika kanisani unazimia. Baadaye anakupitishia kaela, unaiba, unakuja kanisani. Likipigwa pambio unaanza kuangalia kama utazimia, unajisearch, niko hai, niko, umetoka salama. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kanakuwa ni kamwendo. Ndo nini? Ndo maisha. Maana anasema safari moja inaanzisha nini? Inaleta nyingine. Kwa hiyo kuna watu mbegu ya uharibifu imeingia kwa namna hiyo. Sasa katika maisha tulio nayo wapendwa, unaweza usitambue magugu ni yapi na ngano ni ipi, lakini uwepo wa ngano na magugu usikupe shida. Yesu anataka uangalie kilichokuleta. Geukie jirani yako mwambie angalia kilichokuleta. Mwambie tena angalia kilichokuleta. Mwambie hata ukija kanisani, kigezo cha kwanza kilichokuleta. Bwana asifiwe. Kilichokuleta. Ukifocus kwenye kilichokuleta itakusaidia. Kwa sababu kuna watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu ya uwepo wa magugu walioyaona. Wamemwacha Mungu kwa sababu ya uovu walioutazama kwa macho yao. Sasa Biblia inasema Yesu atakuja mara ya pili, yeye aliye Bwana wa kanisa. Na anapokuja atafanya nini?
Atatenga walio waovu na walio nani? Wema. Kwa hiyo kazi ya kutenga wema na waovu sio ya kwetu, ni ya Bwana wa kanisa. Ndio maana Yesu tunamuita ni Bwana wa kanisa. Kwa hiyo kuna mambo 7 ya msingi sana ambayo nataka nikufundishe leo unapojiandaa na ujio wa Yesu. Mambo 7 ya msingi unapaswa kuyazingatia unapojiandaa na ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mambo 7 ya kuzingatia. Mambo 7 unayopaswa kuyatazama unapojiandaa na ujio wa pili wa Bwana wa kanisa. Jambo la kwanza, andika, itakusaidia. Jambo la kwanza unalopaswa ufocus kwalo, achana na kuhukumu watu. Biblia imesema usihukumu usije ukahukumiwa. Acha kuwanyoshea watu vidole. Acha kujihesabia haki. Acha, wewe sio wa kwanza kuona uovu. Ngeukie jirani yako mwambie wewe sio wa kwanza kuona uovu. Mwambie tena wewe sio wa kwanza kuona uovu. Mwambie wewe sio wa kwanza kuona wazinzi kanisani. Mwambie wewe sio wa kwanza kuona wavuta bangi kanisani. Wewe sio wa kwanza kuona wazee wa kanisa matapeli. Wewe sio wa kwanza kuona wazee wa kanisa wala rushwa. Wewe sio wa kwanza kuona wazee wa kanisa walevi. Amekuelewa? Mwambie bado na haujaona. Mwambie utaona na utachanganyikiwa zaidi. Maana tunaweza tukaja hapa nikakuta kwenye akili zenu mnajua yasiyo ya wahusu, ila yani yasiyo wahusu yote mnayajua. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwaambia hapa manabii wa uongo mnawataja. Nikiwaambia manabii wa kweli hautaji hata moja. Uongo kweli? Si rahisi sana kusema fulani, yule mchawi, si ndivyo? Ila ukimwambia wa mbinguni huwezi kutaja. Yaani mengi yanayotuhusu hatuyajui. Mgeukie jirani yako mwambie tumegundua leo yanayokuhusu mengi huyajui. Ndio maana hata maisha yako ni magumu, kwa sababu vingi vinavyokuhusu huvijui, ila ambavyo havikuhusu jamani vyote unavijua. Yaani naweza nikawaita hapa watu nikawaambia hebu kiri ahadi ya ubatizo, hajui. Lakini nikamwambia njoo hapa nitajie matajiri 7 wa Bariadi, anakutajia wa kwanza mpaka wa mwisho, gari zao walizonazo. Ahadi ya ubatizo hajui. Bwana asifiwe. Yanayotuhusu hatuyajui, ila yasiyotuhusu yamepangana kwenye kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako Bwana, kazana kuyafahamu yanayokuhusu. Mwambie huo ufahamu wako na ufunguke, ujue yanayokuhusu. Kanisa halijui yanayotuhusu, hatuyajui. Siku ya leo, kanisa la leo, hatuna habari na injili. Tuko na habari na kuchambua nani mtumishi wa kweli, nani sio mtumishi wa kweli. Hatuendi kutafuta neno lituvushe, tunaenda kutafuta mtu atasema nini tukamchafue, atasema nini tukapate umbea mtaani, atafanya nini. Hatuendi kwa kinachotuhusu. Tunaenda kuangalia leo mchungaji amenyoaje, leo mchungaji anachekaje. Bwana asifiwe. Kazi yako ni kusikiliza lile neno la Bwana la kukuvusha. Maana hata punda ana neno la kumsaidia mtu. Kama Mungu akiamua kumtumia punda, inawezekana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimesema jambo la kwanza ili tuweze kujiandaa na ujio wa Yesu kwa mara ya pili, hauwezi kuliepuka hili. Jambo la kwanza kama Mkristo unatakiwa uliishi na uwe nalo ni hili: kukubali kutokuwa na uhakika. Andika, kubali kutokuwa na uhakika. Kubali kutokuwa na nini? Na uhakika. Hii utakutana nayo kwenye kitabu cha Marko 13:32, mstari wa 32 anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae. Sema habari ya siku ile na saa gani hakuna anayefanyaje? Aijuae. Lakini nini anasema? Lakini anasema Hata malaika walio mbinguni, wala mwana ila Baba. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Kwa hiyo nimesema kubali kutokuwa na uhakika kwamba Yesu anakuja lini. Kwa nini unakubali kutokuwa na uhakika? Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro wa pili mlango wa 3, wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiayo ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi na kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani za manabii na watakatifu wa ile amri ya Bwana na Mwokozi wetu iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Kwa hiyo hawa watu wenye kudhihaki wataanza kukwambia huyo Yesu hayupo, mbona alisema atakuja mpaka leo hajaja? Wapo hawapo? Wapo hawapo? Wanakwambia wewe unasali nini? Yesu mwenyewe alisema atakuja, hajaja mpaka leo. Mwingine anasema aha, kwa hiyo nivunje mifupa angali meno bado yapo. Kwa hiyo lazima ujifunze kutokuwa na uhakika wa hilo, kwamba sijui siku wala saa. Na ukienda mstari wa 8 anasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Kwa hiyo unapokuwa na hauna uhakika, unasema kutokuwa na uhakika, kubali kutokuwa na uhakika kwamba sijui siku wala saa atakayokuja Bwana. Kwa hiyo unavyojiandaa kumpokea Kristo, jua haujui saa wala dakika. Kwa hiyo kama haujui saa wala dakika, kesha ukiomba. Usikeshe cheers, usikeshe silki, ishi maisha ya utakatifu. Namba 1. Jambo la pili, usipoteze matumaini. Usipoteze matumaini. Tunaiona kwenye Tito 2:11-13. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tuishi tupate kuishi kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Mstari wa 13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunzo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo usipoteze matumaini. Endelea kujua kwamba neema ya Mungu inakufundisha kukataa ubaya na mambo ya kidunia. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu huu wanaonunua magari sio waliookoka. Ukiangalia wenye nyumba nzuri sio waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaofanikiwa sio wote waliookoka. Wako ambao wameokoka na wako ambao hawajaokoka. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema kama ambao hawajaokoka wanafanikiwa, na mimi nimwache Yesu nifanikiwe. Biblia inasema hapana, kazi yako ni kukataa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana kanisa la Mungu? Kwa hiyo usipoteze matumaini sababu ya uwepo wa watu wabaya. Geukie jirani yako mwambie usipoteze matumaini kwa sababu ya uwepo wa watu wabaya. Mwambie usipoteze matumaini kwa sababu ya wafanyakazi wanaologa. Haya, jambo la tatu, kufarijiana sisi kwa sisi. Msiache kufarijiana. Farijianeni nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo tunaposubiri ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, lazima tukumbuke sisi kwa sisi kufarijiana. Maanake tunatiana moyo. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: ndugu twawasihi, waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu. Wasiokaa kwenye utaratibu waonywe. Ukiona mtu anaenda kwenye njia isiyo sawa, acha kumsema, mwite muonye. Lakini tunaposubiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, sisi hatuonyi, tunasema kila kitu, tunatangaza. Hatujui kwamba tunaposubiri ujio wa Bwana, tunapofunuana ndivyo tunavyomwaibisha na Kristo wetu. Peaneni faraja kwamba tutamlaki Bwana harusi siku moja. Unamwambia mama, pamoja na shetani kuipiga ndoa yako, siku moja tutamlaki Bwana mawinguni. Pamoja na kila kitu kuharibika, Lakini siku moja tutaingia mbinguni. Jambo la nne, ishi kama mtu ambaye unakufa leo, unaondoka leo. Jambo la nne, ishi kama mtu ambaye anakufa leo, anaondoka leo. Ndio maana wazee wetu wakasema ufanye kazi kama unaishi milele, lakini ufanyaje? Usali sana kama unafanyaje? Kama unakufa leo. Kwa hiyo ukiishi kama unakufa leo, manake maombi yatakuwa sehemu ya maisha yako. Kesheni mkiomba basi, kwa sababu hamjui saa atakayokuja mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila wakati mkumbushe ndugu yako kuwa tayari kukesha akiomba. Hiyo ni pointi ya ngapi? Ya nne. Sawa sawa. Pointi ya tano, jifunze kupambanua mambo. Mungu akupe kupambanua mambo. Hapa tutakaa muda mrefu. Mungu akupe kupambanua mambo. Tunapojiandaa na ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, tusipojifunza na kufundishwa kupambanua mambo, hasa kuzipambanua roho. Ndio maana Biblia inasema, wapenzi, msiziamini kila roho. Haya, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe kupambanua, kwa sababu tuko kwenye nyakati ambazo kama hauwezi kupambanua vitu, mambo yanaharibika. Kupambanua. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi, wapenzi, msiziamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Anasema msiamini kila roho, bali zijaribuni muone kwamba je, zimetokana na Mungu. Kwa nini anasema zipambanueni? Msisiamini kila roho? Kwa sababu kuna maigizo mengi duniani. Watu wanacheza na saikolojia za watu. Watu wanacheza na shida za watu. Hakuna mwanadamu asiye na shida. Ndio maana Biblia inasema tusipoteze matumaini. Huo mlango shetani anautumia kuharibu maisha ya watu. Mungu akupe neema ya kupambanua kwa jina la Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba neema asubuhi ya leo ya kupambanua kila roho zizijazo mbele yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema, roho yoyote iliyobeba mauti, iliyobeba uharibifu isipate nafasi mbele yangu na kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaongozwa na mapepo pasipo kujua ni mapepo yanaongoza. Mungu akupe kufanyaje? Mungu akupe kufanyaje? Kuzipambanua roho. Upambanue roho. Marko 13:5 mpaka 6. Mungu akupe neema ya kuzipambanua hizo roho. Wapenzi, msiziamini hizo roho. Wengi watakuja kwa jina la Bwana, watakwambia Mungu yuko huku, Mungu yuko hapa. Marko 13:6, 5 na 6, alafu 21, 22. Anasema Yesu akaanza kuambia, jihadharini mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye. Jihadharini mtu asiwadanganye. Mungu akupe kujipambanua kila roho. Anasema watakuja kwa jina langu, wanasema niko huku. Mstari wa 6 anasema wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, nao watawadanganya wengi. Anasema nao watawadanganya wengi. Maombi yangu usio miongoni mwa watakaodanganywa. Watakaodanganywa wapo, ila wewe usio miongoni mwao. Mjue Mungu wa kweli.
Sema watakuja kwa jina langu. Mstari ule wa 21 na 22, maandiko anasema 21 na 22, na wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Mtu akikwambia Kristo yuko hapa, yuko kule, usisadiki. Shika sana ulicho nacho. Itoshe kwako kujua Yesu analijia kanisa lake. Wewe umejiandaaje?